Pande zote mbili. Hatujawapendelea, tumesimamia tu haki yenu, si ndio?
Ndio.
Wala hatujamuonea tajiri yenu, naye tumemsimamia ili atimize wajibu wake. Kwa hiyo nimeona nifike kwanza, nimepewa maelezo, nimeambiwa kwamba yale mmekubaliana nyinyi na tajiri yenu na wawakilishi wetu wa serikali. Nikasema pamoja, nimeona kwenye maandishi, bora nifike nithibitishe kutoka kwenye kinywa chenu mmekubaliana na mmeridhika, kabla sijaruhusu magari yaondoke.
Sawa. Kwa pamoja madereva wote tulikuwa na mgogoro, tumefika mwisho, tumekubaliana na tajiri yetu na mgogoro umekwisha.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaweza kuyaruhusu yaondoke.
Inaweza kuruhusu.
Niliambiwa kwamba mnalipwa leo, mshalipwa? Bado.
Bado malipo hayajatoka.
Kwa hiyo tuyaruhusu kabla hajalipwa au baada ya kulipwa? Baada ya kulipwa. Baada ya kulipwa. Naam. Sawa. Mshukuru tajiri, si ndio? Yaani hata huyu tajiri yenu alikuwa anafanya haya sio kwa nia mbaya. Alikuwa anafanya haya kuokoa gharama. Kwa Tunduma mlikopa, mmelala nyumba za watu, mmekula vyakula vya watu, ilikuwa hamna namna, lazima nini?
Ndio.
Lazima mlipe. Na hamwezi kulipa bila kupitia posho ambazo mlizokubaliana. Shukuru sana Mheshimiwa Waziri anayesimamia masuala ya ajira, dada yangu Jenista Mhagama. Ametupa ushirikiano mkubwa sana na akatuma afisa wake kazi kutoka makao makuu na kutoa maelekezo. Naye aliongezea gari hizi zisitoke mpaka mikataba ya ajira zenu iangaliwe. Nitoe wito kwa wamiliki wote wa vyombo vya moto hususani kwenye malori. Ni kweli wanapata hasara, lakini jua kwamba hivi vyombo vinaendeshwa na binadamu, wana familia, wana maisha.
Na kiongozi, kwa kazi kubwa ambayo umeifanya na watu wote tumeona. Mgogoro huu ulidumu kwa muda wa zaidi ya wiki mbili, lakini baada ya kufika mezani kwako ulitoa maelekezo na siku iliyofuata mgogoro huu umekwisha kama hivi. Tunashukuru sana serikali pamoja kupitia kwako mkuu, kwa sababu vinginevyo ingekuwa ni ngumu, lakini tunazungumzia kwamba sasa huu unakuwa ni mfano, kwa sababu matajiri hawa au wamiliki hawa au kadhia hii inaendelea mkuu. Hapa Tunduma tuna changamoto nyingi sana ambazo tunashukuru umefika hapa na utaziona na utatusaidia kama hivi. Kwa kweli kwa hili limekwisha na tunasubiri malipo kwa hawa vijana na wakati wote wataanza safari.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.